BMG pamoja daima.
Wasimamizi wa miradi ya REA ni TANESCO. Kote ni TANESCO. REA hana akaunti ya bili. Hana. REA ni bomba lako wewe kuletea wateja, ni bomba la kuletea wateja basi. REA hana kazi nyingine. Ndiye bomba lako wewe TANESCO la kuletea wateja. Lakini leo mtu anasema huko ni REA. Tukasimamie miradi yote ya REA. Kwanza sisi ndio supervising engineers wa REA. Mnafahamu mwaka 2017 nikataa hakuna supervising engineer. REA washajiandaa kwenye miradi ya REA waweke supervising engineer. Zaidi ya bilioni 600 na kitu weke supervising engineer. Kwanza mzungu kwa nje anakwenda kusimamia kazi za wananzengo kule, wengine hata Kiswahili cha shida. Anajua mahitaji hayo kweli. Tukasema hapana, TANESCO ndio awe supervising engineer. Hizo hela tunaokoa, tunanunua matransformer mengine, tuongeze vijiji na vitongoji. Nawapongeza sana REA kwa jambo hilo. Tukubaliana vizuri, hongera sana. Kwa sababu ingekataa ingekuwa shida pia. Kwa hiyo ninyi kasimamieni miradi ya REA. Maana yake nataka kuona vijiji vyote, kisibaki hata kijiji kimoja nje ya mpango wa REA. Ndio maana mwaka jana niliunda timu, nadhani mnakumbuka mameneja na kamishna, nchi nzima, mwende nchi nzima, physically face to face wanaohusika, muwaulize kuna kijiji kilichosahaulika. Kwa sababu kumekuwa na mtindo wa kusurvey vijiji mkiwa mmekaa mezani. Matokeo yake vijiji vinasahaulika au vitongoji vinasahaulika. This time tulikwenda vijiji kwa vijiji. And I'm glad to hear kwamba watu walikwenda wakaonana na wahusika, waonana na wakuu wa wilaya, madisi na kadhalika. Kwa hiyo niwaombe nyie mnatoka kwenye mawilaya, kisibaki kijiji hata kimoja. Kikibaki kijiji kwenye eneo lako wewe manager wa wilaya, maana yake una kasoro hukufanya kazi yako. Sasa haya ni maelekezo kwetu sisi. Na sababu ni kwamba tunamsimamia REA. Tukawasimamia wakandarasi wamalize scope zao. Wamalize scope zao. Mkandarasi anafunga transformer. Ana wateja 200 kwenye eneo. Anaunga wateja 30 na anaondoka. Na wengine nimeverify mpaka invoice set kamaliza wateja wake. Hapana. It's complete unfair. Tukasimamie wakandarasi wa REA wamalize scope zao. Kila meneja kwenye eneo lake. Na bahati nzuri mliteua maengineers kila eneo. Sisi tukianza kupita safari hii, engineer wa mradi wa TANESCO yupo na maeneo yameachwa ovyo ovyo, tutachukua hatua. Lazima tukubali. Ili kuwa na efficiency kwenye mradi hii, sisi wasimamizi ndio tuko accountable. Tunamsimamia REA sisi. Lakini niwaombe mtu wa TIDICO ambaye ni TANESCO kwenye mkoa wa Mwanza, kamilisha vijiji hivyo ndani ya mwezi unaokuja. Kamilisha vijiji vilivyobaki. Kulikuwa na mkandarasi tukamtoa. Tukawaamini TANESCO tukawapa hiyo kazi. TANESCO mkampa mtoto wenu TIDICO. Mwisho wa kazi ile ni Januari. Leo naambiwa bado vijiji 28. Mzee kapambana usiku na mchana. Usilale. Hakuna jua, hakuna mvua, kamaliza hivyo vijiji ndani ya mwezi wa Januari. Lakini hii ni tangazo kwa mameneja wote wa mikoa yetu ambao wanasimamia REA. Miradi yote ya REA ikakamilike by January. Miradi yote ya REA inaendelea ikakamilike by January yote. Kwa mameneja mnaonisikiliza ambao mnasimamia wakandarasi wa REA, lazima muwasimamie wakandarasi wakamilishe kazi zao kufikia mwisho mwa Januari mwaka unaoanza hivi karibuni. Nadhani meneja utanisaidia kupata rekodi za mwisho wa Januari. Lakini lingine muhimu sana, wako wanaojenga viwanda ama hoteli ama kiwanda ama biashara kubwa kidogo, anakuja mnampigia mahesabu, mteja unampigia milioni 30, anapelekea umeme hapo tu milioni 30, na kwa bahati mbaya mnampigia mpaka bili ya kununua transformer.
Kwa hiyo mtu anayetengeneza mashine ya kusaga na kukoboa au kisima cha maji akajinunulia transformer yake, ndipo aje umwekee umeme. Sasa swali linakuja, hiyo transformer ni mali ya nani? Ni yake au ni ya shirika? Transformer zinatakiwa kuwa mali ya shirika, na hii inaenda sambamba na wateja wengine. Anatakiwa kulipa 27,000, lakini kwa sababu umemzungusha sana, umemzungusha sana mpaka mwenyewe anajiongeza, anasema mzee, mimi niko tayari nipe 800,000. Ndio namuona sasa mhudumu wa TANESCO amenyoka, njoo tukuunganishe umeme leo hii hii. Hapana, hakuna vya mtu eti utashi wake, hakuna vya utashi hapo, kwamba eti amevuruntia mwenyewe. Amevuruntia kwa sababu umemtesa. Usingemtesa asingevuruntia. Bei ni 27,000. Hakuna vya mtu kuvuruntia alipe 800,000 300,000 kwa eneo la 27,000. Hapana. Na humo ndio mnamo oliamu, ndio menuna, huo ndio kweli. Kama mzee una haraka, wewe leta 800,000, ana haraka kwa sababu umemchelewesha wewe. Nazungumza na watumishi wanaokwenda site hapa, ndio maana nasema haya yote ili yasiende kurudiwa, na kwa kufanya hivyo tunawacheleweshea watu umeme. TANESCO oye! Nije swala la TANESCO la watumishi. Wako watumishi humu, manager wa mkoa na kanda, hawapandishi madaraja wala hakuna mapendekezo ya kuwapandisha madaraja, hawapewi mafunzo. Kuna wengine ndio wametoka out leo kikao cha waziri, hawajawahi kutoka out. Hawa wako humu, wako humu. Kuna watu manager ukitaka wafanye kikao wiki nzima wako tayari hapa, hawajawahi kutoka. Sasa una motivate vipi watumishi hawa? Nimemaliza kusema anayefanya vizuri awe rewarded. Kupewa reward sio lazima upewe pesa, hata kutambulika tu, hata barua, hata cheti chochote. Lazima tuwatambue watumishi. Wanaofanya kazi vizuri wapate reward, wanaofanya vibaya wapate onyo na adhabu. Lakini ninachotaka kusema hapa, wapandishe madaraja. Kuna watu huku, mimi kule kwangu wanakuja asubuhi, watumishi wa kule nyumbani kule. Mheshimiwa, mimi niko STE, mimi niko hata sijui hata STE ni kitu gani. Miaka 7 STE. Niko nauliza STE ni kitu gani? Kumbe ni wale watumishi hao ndio wanaokwenda kufanya kazi site. Anamaliza miaka 3, unamwanzisha tena STE hiyo ya miaka 3. Sasa kama umeweza kukaa naye STE miaka yote hiyo 10, kwa nini asiajiriwe na umemwamini? Kwa nini asiajiriwe kama mtumishi wako wa kudumu? Na nyinyi msipige makofi, inawezekana hamfanyi kazi kwa uadilifu. Yako mengi hapo. Lakini kama unafanya kazi vizuri, miaka 3 unaye, mitatu inaisha unaye, mitatu mingine inaisha unaye. Sasa kwa nini usimuombee utumishi wa kudumu? Wewe omba likagote huko, peleka mapendekezo likagote huko. Hawa watu wanafanya kazi ngumu. Hawa watu wanafanya kazi ngumu. Nilipita Kitonga siku moja, nilikuwa najiuliza kuna nyaya zimepita pale kwenye bonde, ukiangalia hivi unakufa kabla hujateremka. Hawa wamepita huko. Wewe umepata meneja wa kanda, ulikuwa meneja wa mkoa, ulikuwa engineer tu mzee, ulitoka kwenye na wenyewe wa promote kama wewe. Wanaostahili. Lakini wanaostahili wenye sifa tuletee katibu mkuu apeleke utumishi. Leta mwenye sifa atapata. Lakini sio STE, STE, STE. Halafu hata kwenye vikao kama hivi mlikuwa mwaleti mpaka nimelazimisha juzi. Nataka kuonana na STE. Sasa hii hali inadorosha watu wafanye kazi. Nataka nikwambie manager, ukitaka kumkamua ng'ombe lazima umlishe vizuri. Hamna namna. Kuwalisha vizuri ni kuwahandle vizuri.
Ukiwa handle vizuri hawaombi hela kwa wateja, hizo rushwa. Lazima tutumie vizuri. Kikubwa kwenu ni kufanya kazi kwa discipline, ndio kubwa kwenu. Kwa hiyo manager, nikuombe sana katika eneo hili, tunataka kuwa na wafanyakazi wenye uzoefu, na hawa watu na wengine hawajasoma vizuri sana, lakini anafanya kazi kwa level yake. Na ndio maana nimesema ambao hawana sifa waende mafunzo. Tuna chuo chetu cha ufundi kule Vizonyama, waende wakasome kule. Halafu mimi nashangaa kwanza, kwa nini MD sijawahi kuona wana graduate hao watu kwenye chuo chetu, na mimi nikatoa vyeti vya graduation? Kwa nini? Unajua tunawanyanyapaa, hatuwatambui tambui hivi. Kila siku nasikia mtu wanatungiwa vyeti, watu wa certificate, watu wa diploma, wakati kuna vyuo vya mafundi wa TANESCO.
BMG pamoja daima.